Yani guys, mimi sometimes nahurumianga wasichana kabisa. Like kuna time inafikanga naangalia msichana hivi namhurumia. Okay, cause some of the girls mnajiekanga kwa situation yenyewe mtu ako na akili timamu haezi jieka. Mnajiekanga kwa situation without even thinking just because of money. Ukiona pesa unajiingiza kwa situation yenyewe mwenyewe huwezi jitoa. First of all, if we ni mwanamke ama ni dema msichana, if una date a married man, especially au maceleb, ma politicians, make sure uko able kujilelea mtoto in case huyo mtu akuwa yuko kwa life yako, cause those men, those celebrities ama those politicians wanakuanga after kulala na wewe, nothing much, nothing else. So make sure uko na pesa za kujilelea mtoto in case huyo mtu akuwa yuko kwa picture. And don't ever make a mistake kuzalia mtu thinking because of that kid atakaa na wewe. Okay? If mwanaume hakutaki for life, hata ufanye nini hawezi kutaka, hata umzalie hata mapacha, hata umzalie nini, nothing will change. That person will still leave you na bado utateseka. Okay? Mnakumbuka story ya dem alikuwa anaitwa Sharon? Sawa. Sijui alikuwa anaitwa pia Sharon Atieno ama ni nani? Sharon alikufa akiwa na mimba. Aliuliwa juu, not even alikufa, aliuliwa juu ya kubebea mpolitician mimba. Okay? Venye aliambiwa afanye abortion akakataa. Saa hii the late Kelvin Kiptum, tumekuwa tukiona maslay queen wengi, sijui maside chick wengi wakijitokeza, but kuna this particular girl mwenye na ambaye nimeona story yake and I felt so sad. Okay, kuna this lady mwenye ako anaitwa Edna Atieno. Edna Atieno ako only 22 years na ambaye amezaa na Kelvin Kiptum. Sawa, wamezaa na mtoto ako mwaka na miezi 7. And of course, kuangalia sura you can see that huyo mtoto ni wa Kelvin. So Edna Atieno akaenda kotini, mazishi isimamishwe until the family recognizes the kid. And guess what? Family imekataa, koti imekataa hiyo request. Request yake imekuwa denied just because alizaa na bwana ya mtu ama just because mwenye alibebea mimba ni mtu anajulikana. So of course kama Kenya mzima, even the government hawezi taka ile aibu ya mazishi ya Kelvin imesimamishwa juu ya msichana alizaa na yeye. They can't take that. Hiyo ni aibu. Okay, because Kelvin anazikwa kesho, coach wake anazikwa kesho kutwa. So because of that mazishi haingesimamishwa just because mwanamke tu ulienda ukazaa na huyo mwanaume, haingesimamishwa. Na hivyo ndo mtoto amekuwa denied hadi kwa family. As a girl ama as a lady, before hata uzae na mtu, why can't you make sure that mfuko yako iko heavy in a way that unaweza jilelea mtoto, ama you yourself you are capable of kufanya any kind of job ujilelee mtoto? Why? Na huyu dem amekuja kwa media, amekuwa denied kwa family na amepoteza mali alikuwa anafuata, pesa alikuwa anafuata. Guys, some of girls wamesuffer kwa mikono ya hawa watu tunaitanga maceleb, matajiri. Mnaonanga tu celeb hadate celeb mwenzake because those people, they know how they use people. Wanajuananga, inasemekananga Waswahili hujuana kwa vilemba. So if utakimbizana, if utachoose kukimbizana na famous person ama mtu because akona pesa zake, be ready, get ready to be used. Okay? Kwanza hakuna kitu inadharauliwa kama maskini, you guys. Mtu kama una pesa mazi, usikose pesa na ukose dignity, usikose pesa na ukose dignity ama self respect. Kuwa tuna ka self respect kadogo na kuwa na dignity kwa wingi. In fact, kuwa zote na zote mingi, weka tu self respect ijae hata room mzima yote yako. Cause at the end unaweza end up vibaya sana. Nakwambia kama ni mtu angekuwa na pesa ama ni tajiri fulani amejitokeza akasema sijui Kelvin Kiptum, serikali wangesolve hiyo kitu haraka haraka, haingeenda kotini na mazishi haingesimamishwa, but ingekuwa solved haraka sana, mtoto apate haki yake. So sijui wasichana mtaisikia na nani juu mimi woi, wasichana 22 years but mko na shida. If wewe ni msichana uko 20 to 25, hebu kuwa tu muombaji, cause kuna venye shetani anatumia hawa wasichana wandogo wandogo, and if life yako, if utakubali shetani akutumia at that age, Life yako inaenda kukua mess, total mess sometimes. Sometimes. Huyu dem ameulizwa hadi kwa media vizuri sana, akaulizwa mliongea lini na Kelvin? Akasema even that day tulikuwa tumeongea na ako na chats, like ako na evidence. Akaulizwa ulijua lini Kevin amepass? Akasema nilijua the same same day through marafiki zake, cause marafiki wa Kelvin walikuwa wanajua huyo dem, lakini wapi? Koti imedeny request yake, serikali imekanyangia hiyo kitu na ni hivyo, hata family wamekanyangia. Sasa atabaki na mtoto wake, atabaki na Kiptum Junior wake akilea, na ni hivyo. Wacheni kukimbizana na mabwana za watu. Let me ask you guys, ladies, if mwanaume hajatosheka na bibi yake, nini kitafanya atosheke na wewe? You know some men be like, sipendi huyo bibi, sijui nini, sijui nini, ako hivi, anakuambia mambo za huyo bibi yake mingi. But the lady wako the same roof, wanalala the same house, wanazaa karibu kila mwaka. Watoto wamefuatana tu, ni kama kuna mahali wananunuanga. Wewe uko hapo tu unaamini huyo mwanaume hapendi bibi yake, ati ni wewe unapenda, unapendwa. If you are a young girl, say no to married men ama sijui wa babas, usikubali mtu akutumie vibaya. Mi so far sijasikia mtu amekufa juu ya nyege. Sijasikia mtu amekufa juu amekosa kulalwa na yeye, ati walikosa kulala na mimi nyege ikaniua. Eulogy inasema eti aliuliwa na nyege. Mi bado sijasikia. Lakini kuna wengi wameuliwa juu ya kubebea maselebu mimba, mapolitician. Kuna wengi wamekufa juu ya kubaki ma single mother at the young age. Kuna wengi sana wanamalizwa na ma depression juu someone chose to chase money. You know? So be careful. Mimi kama ujitunzie hiyo life yako guys, wasichana, kai. Yaani mtu tu ameenda kotini, niko na mimba ya fulani. Inakuwa denied just because hauna pesa. Ukibeba mimba, ukienda kuzalia bwana ya mtu, be able, not even bwana ya mtu, like ma politicians na maceleb. Mnaonanga hata hao kina Diamond wenye mnaonanga sijui wakilelea kina Tanasha, sijui kina Zari watoto. Kina Diamond wako na tutoto twingi sana. Ni venye tu wanaleanga wale watoto wa wanawake wenye wako na pesa. Wamezalisha ma video vixen wengi sana, ni venye tu hao wasichana wanakuanga watu wa life ya chini. So hata akimwachanisha pale na mtoto, nobody will listen to you. Wanaleanga watoto wa watu wako na pesa. Sawa. Nyinyi mnadanganywa tu hapa na kina Karen Nyamu, sijui wakikimbizananga hapo na Samidoh, and now you are like, takimbiza bwana ya mtu, sijui si hata Karen alisema, si hata Karen alisema. Guys, sikiza advice za watu wako na pesa. Kama msichana kuna watu hufai kusikiza advice zao. It's not like I'm giving the best advice, but kama msichana wachana na advice za kina Akothee, kina Karen Nyamu, sijui kina, wachana nazo na hizo vitu tupilia mbali kama wewe ni msichana. If you want your life to be better. Because the person mwenye anakupea easy advice mnaenda hapa kufuata kama Akothee. Pete ako na ngapi? Amefanya wedding ngapi? Singilili watoto but amewazaa na wanaume wangapi? Ana dating watu wangapi kwa mwaka? And you as a young girl unaenda kufuata hizo advice. What will be the use of kufuata advice yenye imekataa kusaidia mwenyewe? Kina Karen Nyamu, drama after drama, mara amepigwa, amevunjiwa simu zote kwa media, mara amechukua bwana ya mtu, sijui mara amelewa, mara amefanya. That kind of a person anakuja kukupea advice. Advice na ambayo yeye mwenyewe haikumsaidia. If wewe ni mwanamke, young girl in that matter, tupilia mbali some advices. Fuata advice ya mamako. Fuata advice ya mamako, manake wengi wenu mkifuata maadvice ya mama zenu, hamuta end up kuzaa na watu na kuaibishwa hadi kwa media. Hamuta end up kutreatiwa like trash even na serikali juu ya kuzaa na wanaume wenyewe. Imagine saa hii huyu dem nani Edna Atieno amebaki na mtoto hivyo. Amepoteza mwanaume na amepoteza ile mali alikuwa anakimbizana nayo. Na hivyo ndo life iko so unfair.